Hello guys, hello my people, hello everyone. Na hope mko poa, na hope Christmas ni njema kwenu. And before anything, I wish you a merry, merry, merry Christmas. Kila mtu akuwe na Christmas njema na usherehekee na ushukuru Mungu kwa chenye umepata, sana sana for the healthy of your body. Kama we ni mzima, shukuru Mungu. Usikose ati hizo vitu nini nini za kusherehekea ukasema ama ukamtusi Mungu. Kwanza shukuru Mungu kwa chenye uko nacho. And after that guys, I'm here to say, let me start by thanking the Almighty God. We start by thanking God guys, sababu tumepata message from Senior Dave about the recording that our hero was not kidnapped. Tulikuwa tunafikiria amekidnapiwa kulingana na vyenye the message ilitoka kwa Mbela, na tukaona kuwa kuna upelelezi unafanyika na ma DCI, DCI Frederick. And so guys, tumepata message that True K was not kidnapped, but alienda kusolve shida ya familia yake, na ni vizuri sana wakati wowote ukisikia mzazi wako ako na shida unakimbia. Usiseme ati acha waachwe na huko watasolve shida zao. It better throughout. Ukisikia mzazi wako ako na shida na ni shida inataka kutatuliwa, we unakimbia unamsaidia, sababu hata maandiko yenyewe inatuambia that hata kama utaweza kutoka kwenu uende ukatafute, ni vizuri kukuwa unakumbuka kwenye umetoka. Maandiko ikisema inasemanga ni wega kuririkanaga kware cia gwitu. Unakumbuka kwenye ulitoka, sababu kwa ile kware huko ndiko utapata baraka zako. Mzazi ndiye Mungu wako wa pili, na huyo tu ndiye anaweza akakupea baraka. And so what we will do hapa, hakuna, hatutasema hatutamuombea, tutazidi kumuombea ndiye Mungu aingililie kati kwa familia yake kupate usalama, kupate hiyo amani, sababu tumesikiza kwa recording that ni kama wazazi wake hawana amani na ni mambo ya familia, sitaki kuyaongea sana. And so acha tuombe hiyo familia ipate amani, wapate uhusiano, wasikizane, hiyo vita iishe na wakae kwa usalama, sababu pia si vizuri mulee watoto, watoto wakuwe wakubwa after wamegrow. Sasa hapo wazazi na nyinyi ndio mnaanza kupigana. Haikuangi picha mzuri, sababu throughout I think wazazi ndio vioo zetu, they are the role model. So ndio tunafaa kufuata. Kama vile hata wewe unaweza kuwa uko na mtoto, huyo mtoto wewe ndiye kioo chake. Huyo mtoto wewe ndiye anaangalianga ukiwa wa kwanza, before afike kuangalia rafiki, anaanzanga kuangalia kwa mzazi yule ambaye amemlea. That way unasikianga mtoto anaweza jibu mamake amwambie ukiniambia hivi ujue tu nafanya venye unafanyanga. Nimesikia watoto wengi sana wakijaribu kuambia wazazi wao hivyo, na tinafanyanga hivyo sababu hata wewe unafanyanga hivyo. Unauliza mtoto kwa nini unafaanga trouser, si hata wewe unafaanga. You see? So wazazi ndio vioo, tunafaa tuwaheshimu na pia wao wanafaa kutuheshimu. Na tumesema ni vibaya sana wazazi wakati wameshalea watoto wakagrow, ukakuta sasa wao ndio wameachwa na hizo vita ngae. So tuombee hiyo familia, tuwakumbuke kwa maombi, na True K kwenye huko Mungu atakupigania, Mungu atapigania familia yako. Usalama ni kitu ya maana. Unajali hadi Senior Dave sana, ulisema hautaambia mtu yoyote sababu unawajali. Unajali ile ugonjwa ya Senior Dave, unajali venye ulisikia DCI akitishiwa na wakubwa wake, that why ulisema hautawaambia tena sababu ilikuwa family issue. Haikuwa na maana kushida ukiambiana venye ulifanya, you did it right, you never did it wrong. And so guys, naona tu hiyo tu ndio njia mzuri kumwombea tu, kumshikilia tu na maombi, lakini afadhali ungeambia Mbela, sababu sasa Mbela alilia the whole night. Mbela hata hakuwa anaweza kuongea wenye waliona. And I'm so happy kuona Mbela Akishikilia bwanake. Hata kama alikuwa ameenda kwa familia, hakuwa anajua, alikuwa anafikiria ni kupotea amepotea. Na tuliona venye anamshikilia. Tuliona venye huyo mwanamke anashikilia na anasimama na bwanake. It's so good, it's so good, it's so good. Ni the role model pia kwa watu wengine, sababu wakati tunaona vitu zingine vyenye wanafanya, so many people wanawafuata. So many people wanasema, "I would like to stay like so and so, I would like to live like so and so." So bado they are the role models to some people, to some young people, because wao wako kwa social media. So it better wakati wowote mtu tu asome tu kushikilia mwenye unakaa na yeye, asifanye kama venye tumeona Anita amefanya. So many people walikuwa na admire the couple of Senior Dave and Anita Dave. Watu wengi sana walikuwa na admire that family. Kumbe walikuwa wamefunika mambo mingi sana. Kuna mambo mingi sana ilikuwa imefunikwa pale, lakini imeweza kutokea ikang'aa kila mahali, ikajulikana na kila mtu, na ni mambo yenye wamefunikia miaka. Ulikuwa unaona the way those people are happy, venye Senior Dave ana surprise Anita Dave. You feel like, "Oh God, kwa nini mimi usinipee mtu kama huyu?" You see? So guys, watu wengi huwa wanafunika mambo yao mingi, na True K tunakuombea, tutakuombea sana, tutaombea familia yako, wazazi wako wapate amani, wakae kwa amani. Na kama venye umeambia Senior Dave kwanza hapo, kumbukeni wazazi wenu, sababu mko na uwezo. Mko na uwezo wa kutengeneza maisha ya wazazi wenu. Mko na uwezo ya kujengea wazazi wenu. Mnaweza ishi kusaidia watu huku nje, watu wenye hawana hata shukrani. Lakini wazazi wenu pale wanateseka na rent, na mko na uwezo wa kujengea mzazi hata kama ni two bedroom, hata kama ni one bedroom. At least hiyo mzazi, sababu unajua wakati wowote kama utapatwa na shida, utarudi pale kwa mamako, utarudi pale kwa mzazi wako. So wazazi waangaliwe kwanza. Senior Dave and True K, angalieni wazazi wenu kwanza. Saa hii focus. Saa hii sema hakuna mtu mwingine kwanza tutasupport kama hatujafanya hivi na hivi ya wazazi wetu. Umesikia venye True K amesema, Senior Dave. And we will be very happy tukiona ama next time tukiona kama ni kutembea kwenu, watu wameenda kutembea, pia watu wanatembeleanga wazazi wakiwa na furaha, sio lazima watembelewe kupewa ripoti mbaya mbaya. So tungeomba next time. Next time Senior Dave ukuwe umefanya kitu kama venye umeambiwa na True K, jengeni wazazi wenu. Wazazi ni wa maana, kama mko na hiyo uwezo, do it. Na Mungu atawabariki, na hivyo yule mzazi akifurahia, mtaona hata hiyo YouTube yenu ikigrow sana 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 tena zaidi. So think about it, Senior Dave, think about it, True K, na Mungu azidi kuwabariki, kuwazingira, kuwapigania, sababu bila Mungu hamtaweza, hamtaweza. So Mungu azidi kuwapigania sana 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 sana. Tunawapenda sana tena zaidi. Bye.